Karibu tena katika kipindi chetu cha pili, somo la Kiswahili darasa la 8. Kipindi kilichotangulia tulifanya sarufi, viambishi ngeli. Kipindi hiki tutaangalia somo au kipindi cha pili ambacho ni kusikiliza na kuongea. Kusikiliza na kuongea. Kusikiliza na kuongea. Na yale ambayo tutaangalia leo, moja ni maamkizi, adabu na heshima. Tutaangalia maamkizi, adabu na heshima. Kipindi hiki ni cha maana sana kwani kuna watu wengi ambao jinsi ambavyo wanaendeleza shughuli zao za kila siku ama jinsi ambavyo wanaongea, vile ambavyo wanawasiliana imekosa adabu ama heshima. Basi tukianza na maamkizi ambayo pia huitwa salamu, ni kitu cha maana sana kwani Mungu alituumba akatupatia hekima tofauti na wanyama, kwa sababu alionelea sana kuwa kuongea na mwenzako ni kitu cha manufaa zaidi. Basi tukiangalia maamkizi au salamu, tutasema ni matendo na maneno ya kujuliana hali. Nimesema maamkizi au salama ni matendo na maneno ya kujuliana hali. Salamu na maamkizi haya huwa na adabu zake baina ya wanaosalimiana au wanaojuliana hali. Kwa mfano, jinsi ambavyo mtoto atamjulia mkubwa wake hali ni tofauti sana na jinsi ambavyo watu wawili wakubwa watajuliana hali baina yao wawili au watoto wakichezapo, jinsi watakavyojuliana hali au salimiana itakuwa tofauti sana wafanyavyo wakubwa wao. Basi nimesema salamu na maamkuzi haya huwa na adabu zake baina ya wanaosalimiana. Pia si utu wala ubinadamu kupitiana au kupitana bila kusemezana au kusalimiana. Nimesema kuwa unapokutana na mwenzako njiani au popote pale, si utu wala sio ubinadamu mtakapopitana bila kusalimiana au kusemezana. Ndio maana Mungu akaumba ng'ombe na wewe akakuumba binadamu. Usitarajie kuwa ng'ombe atakusalimia ama atasalimia mwenzako ama mpita njia yule. Ni wewe ndiye unafaa umsalimie ama mjulie hali. Basi tuangalie maamkizi. Ukiangalia maamkizi au salamu, kuna salamu mbalimbali. Na salamu hizi hutumika kwa njia tofauti tofauti au hali tofauti tofauti. Na pia wakati au nyakati za kutumia salamu hizi pia huwa tofauti. Kwa mfano, kuna salamu za wakati wowote. Moja, nikiandika tu nyakati za maamkizi, kuna salamu za wakati wowote, wakati wowote. Kuna zile salamu za asubuhi, Asubuhi peke yake. Kuna zile salamu za jioni, kuna zile salamu za wakati wowote, lakini hali ni tofauti wakati wa tanzia baina ya watoto. Alafu kuna pia watoto kwa wakubwa, watoto kwa wakubwa, watoto kwa wakubwa, watoto kwa wakubwa. Basi salamu hizi hutumika kwa njia mbalimbali, wakati tofauti tofauti, na pia kulingana na umri. Tukiangalia salamu au maamkizi mbalimbali. Moja, tuangalie salamu za asubuhi. Wewe kama mwanafunzi, iwapo umeamka asubuhi, huwa mnasalimiana kivipi mle nyumbani? Ama huwa unamsalimia mzazi wako kivipi kule nyumbani? Tumejua kuwa salamu za asubuhi ni mbili. Moja ni gani? Ya kwanza, wewe kama mwanafunzi unafaa, ama mtu yeyote yule, asubuhi mnafaa msalimiane mkitumia neno gani? Sabalheri. Sabalheri, salamu ya asubuhi. Jibu litakuwa nini? Aheri au sabalnuri. Aheri au sabalnuri. Salamu ya pili ya asubuhi ni gani? Ya pili ya asubuhi ni gani? Ni chewa. Basi mtu akikusalimia chewa, utamjibu vipi? Chewa. Chewa dada, atakujibu vipi? Chewa kaka. Chewa mama, chewa mtoto wangu au mwanangu. Sabalheri nyanya, aheri mjukuu wangu. Basi katika salamu za asubuhi ni mbili tu, moja ni sabalheri na chewa. Tuangalie salamu ya jioni. Wakati wa jioni, tuangalie jioni ni salamu gani hutumiwa. Ni moja tu. Salamu ya jioni ni masalheri. Masalheri, jibu ni aheri au masal nuri. Aheri au masal nuri. Basi hii ndio salamu au maamkizi ya wakati wa jioni. Tuangalie salamu za wakati wowote. Wakati wowote unapokutana na mwenzako, tuangalie vile mtajuliana hali kwa kutumia wakati wowote. Wakati wowote, iwe jioni, iwe asubuhi. Niandike hapa salamu, huko tuandike jibu. Niandike salamu, huko kwenyewe niandike jibu. Salamu, nikisema habari utajibu vipi? Habari utajibu na neno nzuri. Hapo basi utapata wengine wakisema mzuri. Hakuna kitu kama mzuri. Neno habari ni ngeli ya izi. Basi kiamshi ngeli itakuwa n katika umoja na wingi. Habari nzuri. Habari ya nyumbani nzuri au njema, tunasema njema. Pia tutasema salama. Habari za utokako nzuri, njema au salama. Hii hutumika wakati wowote. Pili, tutakuwa na waambaje.
Waambaje? Mtu akikuuliza waambaje ni sawa kusema unasemaje. Waambaje, unasemaje? Utajibu vipi? Sina la kuamba. Waambaje? Sina la kuamba. Tatu, mtu akisema je la utu, je la utu, utajibu vipi? Je la utu, utasema sina la utu. Je la utu, sina la utu. Tukiendelea tuangalie salamu za ama salamu ya wakati wa tanzia. Umeenda mahali umepata kuna matanga ama mmoja ameaga dunia, utawajulia hali kivipi? Utawaambia hey, kwani mnalia aje? Usiwaambie hivyo. Ama utawaambia saseni, hiyo sio Kiswahili. Utatumia neno gani? Tumia makiwa. Makiwa ndugu na dada. Basi jibu litakuwa makiwa tunayo, au nasema yamepita. Makiwa tunayo ama yamepita. Kuna salamu wakati wa ugonjwa au kwa mgonjwa. Mmoja akiwa mgonjwa, utamsalimia vipi? Umeenda pale hospitalini kwenye sadaruki ambapo wana wagonjwa ambao wamo katika hali mahututi wamelazwa, umeenda kumtembelea moja pale, usimwambie hey, we naona ukikufa kesho, naona ukifariki kesho. Hapana, inafaa umwambie maneno ambayo yatamtia moyo au roho. Na kuna tu salamu moja au maamkizi moja ya kutumika ni gani? Utamwambia ugua pole, ugua pole. Iwapo atakuwa na uwezo wa kusema, basi naye atakujibu nishapoa. Ugua pole, jibu ni nishapoa. Tuangalie salamu nyingine. Tuangalie salamu za kidini. Waislamu wamekutana wawili ama Wakristo wamekutana wawili, watajuliana hali vipi? Tuangalie za kidini, salamu za kidini. Salamu za kidini. Tunayo Waislamu watasalimiana vipi? Asalamu alaikum. Salamu alaikum. Basi yule ambaye unamsalimia ama ambaye mnamjulia hali atakujibu vipi? Alaikum, alaikum salam. Hiyo ni salamu ya kidini hasa kwa Waislamu. Tuangalie Wakristo. Wakristo mnapokutana njiani mtajuana hali kivipi? Utasema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jibu ni amina, sio amen. Amina.
Bwana asifiwe, amina. Utasikia wengine wakisema Bwana asifiwe, amen. Sio sawa. Sema Bwana asifiwe, jibu ni amina. Tukiangalia haya, tuangalie pia zile salamu ambayo au maneno ambayo hutumika iwapo mnatengana au mnapoachana. Mnapoachana na mtu. Umekuwa na mwenzako lakini sasa mnaachana. Utatumia neno gani? Tuangalie maagano. Haya tunaziita maagano. Nini maana maagano? Maagano ama kuagana ni hali ya maneno yale ambayo hutumika mnapoachana na mwenzako. Maagano hutumika mnapoachana au wawili wanapotengana. Tutasema hutumika mnapoachana au mnapotengana. Tutaziita maagano. Na mara nyingi maagano hutumika wakati wa usiku. Tuangalie mifano ya maagano. Mnapoachana na mtu mchana ama wakati wote ule, utamwambia mifano maagano, huku utaandika jibu. Ukisema kwa heri, ukiambia mwenzako kwa heri, kwa heri dada, atakujibu vipi? Atasema ya kuonana. Kwa heri dada, atakujibu vipi? Ya kuonana. Na je, iwapo mnaachana na mwenzako na hamtarajii kuonana tena, utatumia nini? Utasema buriani. Jibu litakuwa buriani dawa. Hamtarajii kuonana tena. Iwapo mnaenda kulala, mnatengana, mnaenda kulala, utasema lala unono. Jibu litakuwa gani? Nawe pia. Lala unono, nawe pia. Ukiwa na mnaenda kulala pia unaweza tumia ndoto njema, ndoto njema, ndoto njema, halafu akujibu za fanaka, za fanaka, za fanaka. Ndoto njema za fanaka. Usiku mwaka, pia unatumia usiku mwaka. Usiku mwaka, jibu la kuwa wa mafanikio, wa mafanikio. Basi hizo ni baadhi za maneno ambayo hutumiwa kama maamkizi au salamu ambayo nimesema hutumika mnapojuliana hali. Twende moja kwa moja katika maneno ya adabu au heshima. Tuangalie maneno ya adabu au heshima. Adabu na heshima. Kunayo maneno ambayo baadhi ya watu tumia ingawa si maneno yenye adabu. Kuna yale maneno ambayo yanafaa kutumiwa iwe mtu mkubwa au mtu mzima ama mtoto. Kwa mfano, kuna neno ambayo watu wengi hutumia. Kwa mfano, mtu anasema mama ana mimba.
Mama ana mimba. Neno hilo halina adabu na halina heshima. Linafaa liwe aje? Mama ni mja mzito. Itakuwa sawa. Mama ni mja mzito. Iwapo mtu ameaga dunia, watu wengi husema kuwa Juma amekufa. Neno kufa linatia uoga zaidi. So usiseme Juma amekufa, sema Juma ameiaga dunia ama Juma ameipa dunia kisogo. Basi tuandike baadhi ya maneno haya. Moja, neno bibi. Bibi mara nyingi watu tumia kurejelea mwanamke ambaye ameolewa. Lakini neno bibi huonyesha ama ni neno la adabu ambaye hutumika kurejelea mama mzee, kurejelea mwanamke mzee. Pia ni nyanya au ajuza, au ajuza. So neno bibi sio tu mwanamke ambaye ameolewa, bali bibi hurejelea mwanamke mzee au nyanya, pia huitwa ajuza. So nikuuliza wewe mwanafunzi, bibi yu nyumbani? Useme hapana, mimi sijaoleka ama sijaoa, sina bibi. Kila mtu ana bibi, yule mwanamke mzee. Tuangalie nyingine, hayati. Hayati. Nini maana ya neno hayati? Hayati ni jina la heshima ambalo hutumika kutaja yule mtu ambaye ameaga dunia. Nimesema hutumika kumtaja aliye aga dunia. Kwa mfano utasema hayati Mzee Jomo Kenyatta, hayati Juma, hayati Kenei alikuwa na heshima kwa watu wengi sana. So neno hayati hutumika kupatia heshima yule ambaye ameaga dunia. Kuna neno kwa mfano mtu anasema naenda choo. Naenda choo. Naenda choo si neno lenye heshima. Naenda choo, nafaa tutumie neno gani? Tumia neno naenda, enda pembeni au msalani. Msalani. Usiseme naenda choo. Kunayo wengine hutumia neno kama naenda kukojoa. Neno kukojoa au kojoa halina heshima ama halina adabu kwa yule ambaye anaitamka. Basi tunafaa tuseme nini? Naenda haja ndogo. Sema haja ndogo. Naenda haja ndogo. Nimesema mama ni ana mimba. Tuseme mama ana mimba. Mama ana mimba. Mama ana mimba. Mama ana mimba pia sio neno hili halina adabu. Tatumia mama ni mja mzito. Sema neno sawa ni mama. Mama ni mjamzito. Mama ni mjamzito. Useme hey, mama ana mimba siku hizi, tumbo lake limefura sana. Hapana, sema mama ni mjamzito.
Pengine ukiuliza mama alikuwa mjamzito, je, mama ameenda wapi? Unaona yule mwanafunzi au mtoto yule ambaye hana adabu atasema mama ameenda kuzaa, alienda kuzaa asubuhi lakini hajarudi. La, haipaswi kusemwa hivyo. Mama ameenda kuzaa, tutasema vipi? Mama ameenda kujifungua. Mama ameenda kujifungua. Tukisema mama ameenda kuzaa, mama ameenda kuzaa, si sawa. Sema mama ameenda kujifungua. Mama ameenda kujifungua. Basi haya ni maneno yenye adabu na heshima. Naye pia ningependa uangalie maneno haya na uongeze maneno ambayo huwa tunatumia tunapoongea katika maongezi yetu ya kila siku, lakini yawe ni maneno yenye heshima na adabu. Kufikia hapo, ningependa tutamatishe kipindi chetu na nawatakia kila la heri na Mungu awajalie. Asanteni.